Kwa chanzo cha serikali kuu, sekta ya elimu msingi, tulipokea jumla ya shilingi milioni 200 ambayo ilifanya ujenzi wa nyumba 4 za walimu ambazo ni 2 in 1 zilijengwa katika shule ya msingi Mwongozo, shule ya msingi Mbanga, shule ya msingi Dapori pamoja na shule ya msingi Liweta. Lakini pia tulipata fedha shilingi milioni 156,250,000 kutoka serikali kuu ambazo zilifanya ukamilishaji wa madarasa 20 katika shule mbalimbali zikiwemo shule ya Mtupale, shule ya Ng'ombo, Songambele, Lipingo, Mtengule, Muungano, Wingira, Litindo, Kihurunga, Mtetema, ambayo ni thamani yake ni milioni 156,250,000. Lakini pia ujenzi wa matundu ya vyoo 60 ambayo yamejengwa katika shule za msingi Konganywita, shule ya Kijumba, shule ya Mtakuja, shule ya Kitupi na shule ya Manyanya zikiwa na thamani ya shilingi milioni 66,500,000. Lakini pia ujenzi wa vyumba 9 vya madarasa katika shule kongwe za Songambele na Liparamba ambaye thamani yake ni shilingi milioni 180. Chanzo cha fedha kingine kilichotusaidia katika ujenzi wa miundombinu katika sekta ya elimu msingi ni chanzo cha Boost. Kupitia mradi huu wa Boost tumeweza kupata ujenzi wa madarasa 20, jengo la utawala moja, nyumba ya mwalimu moja na vyoo katika shule za Kilosa na Ngombo, Chiwindi, Lumeme na Marudio. Na fedha hizi za Boost thamani yake kwa mwaka huo wa fedha zimekuwa ni shilingi milioni 724,200,000. Chanzo kingine tulichopokea fedha katika sekta ya elimu msingi ni Swash, ambapo fedha hizi zimetusaidia kwenye ujenzi wa vyoo vya kisasa, matundu 110, thamani yake ni shilingi milioni 257 278,300,901. Chanzo kingine katika sekta ya elimu msingi ni chanzo cha GPE Lens, ambapo tumepata shilingi milioni 22 ambazo zimetekeleza mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya mafunzo kwa walimu. Mafanikio yaliyopatikana katika miradi mbalimbali katika sekta ya elimu msingi, ya kwanza ni kupunguza mrundikano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa kwa sababu tumeweza kuongeza vyumba vya madarasa, lakini pia kuongeza ari ya ufundishaji kwa walimu baada ya kupata nyumba za walimu ambazo nyingi ni nyumba moja yenye kukaa walimu familia mbili.